Daniel Sillo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini. Kwa nafasi kwa kweli, kwa moyo wa dhati na kwa heshima kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa kabisa ya mradi mkubwa wa maji unaotoka kwenye chanzo cha mto Darakuta, mradi ambao utaenda kuhudumia wananchi wa kata ya Magugu pamoja na kata ya Mwada, ambapo wananchi wanaotarajia kuhudumiwa watakuwa karibia 60,000 mpaka 80,000. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa kazi hii kubwa kabisa chini ya Wizara ya Maji, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso pamoja na Naibu Waziri Injinia Maryprisca Mahundi. Mheshimiwa Naibu Waziri ametembelea mradi huu, mradi ambao umegharimu fedha serikali karibia bilioni 3.5. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wenzetu wa BAWASA kwa kusimamia mradi huu, wamesimamia vizuri hela za serikali. Kwa nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa BAWASA mkoa wetu wa Manyara kwa kazi nzuri, pamoja na watendaji wote ambao wako chini yako.
Napenda sana kupongeza timu nzima ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika mkoa huu wakiwa wanaongozwa na Managing Director wao Mr. Idi kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kufanya hapa Manyara. Na niseme kwa mradi huu tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea fedha na kuruhusu ziweze kutumika zaidi ya bilioni 3 katika mradi huu muhimu wa maji unaoenda kutumika kwenye kata mbili zenye idadi kubwa ya wananchi. Kwa kweli Mama Samia amedhamiria kuona kwamba tatizo sugu la maji Tanzania linakwenda kuisha. Kwa mradi huu nipende kusema mradi ni mzuri, maji ni mengi, wananchi tayari wananufaika. Wenzetu wa mamlaka, tumieni utaalamu wenu kuona kwamba utaalamu mdogo mdogo uliobakia kama kuweka dawa ya kuua vijidudu, dawa ambayo itasaidia kuendelea kupunguza wingi wa tope kwenye maji, itakuwa ni vizuri, kwa sababu ni gharama ni ndogo, lakini manufaa yake ni makubwa. Ninatoa siku moja, kwa maana kabla sijaondoka hapa kesho kutwa, nitapenda kuhakikishiwa ama kuja kuona mimi mwenyewe kwamba pale kwenye dosing tayari mmeweka ile sim tank ambayo itakuwa na dawa kadiri ya utaalamu wenu mnafahamu, lakini vile vile kwa hapa muweke dawa ambayo itasaidia kuendelea kupunguza matope kwenye maji. Dhima ya serikali ni kuona tunaendelea kupunguza ugumu wa tatizo la maji, lakini kusambaza maji yaliyo safi na salama kwa wananchi. Tusifanye tu kusambaza maji ya kutosha, lakini hayapo salama sana. Kwa hiyo tuhakikishe tunatumia elimu yetu, tunatumia utaalamu wetu, tunatumia uzoefu wa namna ya kufanya kazi vema kuona haya maji yawaendee wananchi yakiwa katika hali ambayo hata ingekuwa ni wewe au mtoto wako au baba yako mzazi akikutana nayo anayatumia bila kuwa na shaka. Na hiyo ndio dhima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu oye!